Majina naitwa Lioba Ramadhani ya Mlinga, diwani wa kata ya Pemba Mnazi. Leo katika ziara yangu ya kukagua miradi ya maendeleo na kukagua changamoto za wananchi, nimefika kwenye eneo la mwekezaji. Mwekezaji huyu anaitwa Kijiji cha Wavuvi. Nimefika hapa baada ya kupata malalamiko kutoka kwa baadhi ya wananchi ambazo habari sio rasmi, ni kwamba huyu bwana ana mkataba na wao wananchi kwa miaka zaidi ya miwili na bado hajafanya malipo ya viwanja vyao. Lakini kilichonishangaza, tayari nimekuta kuna design kama ya jiwe la msingi, maana yake kuna mtu alitakiwa kuja kuzindua hapa. Sasa nashangaa unazinduaje eneo kama mradi wakati wale wananchi hujawalipa viwanja vyao. Kwa hiyo kupitia ziara zangu hizi niombe mwekezaji huyu afanye malipo haraka kwa hao wananchi ili aendelee na projekti yake. Lakini pia niombe asigombanishe serikali na wananchi, kwa sababu kuna swala lilikuwa limezuka na yeye ndo aliliasisi kwamba kuna wananchi anataka aingie nao ubia kwa maana ya eneo jingine la baharini ambalo lipo kule liko Tundwi Songani. Nitoe rai na nimwambie hilo ni eneo la serikali. Akitaka kujua ufafanuzi afate taratibu zote za serikali, atapata uhalali wa yale maeneo. Eneo hilo limemfanya mpaka mtendaji wa mtaa wananchi kutokuwa na imani kutokana na hayo matatizo ambayo yaliyotokea, yeye akitaka mkutano wa wananchi pasipo serikali yoyote kufahamu.
Kwa majina yangu naitwa Ziada Mgeni Jafari, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tundwi Center. Niko hapa kwa ajili ya hili eneo la wananchi ambao wa Tundwi Center. Ili eneo wananchi waliingia ubia na kampuni ya upimaji, wakakubaliana kupima viwanja ili kampuni ichukue asilimia kwenye shughuli ile ya upimaji. Kwa hiyo walipomaliza vile viwanja, ikatokea mule mule katika wale watu wa kampuni wakawa wao wakakubaliana udalali wa kuwauzia vile viwanja vya wananchi. Baada ya hapo akaikuta kampuni ambayo inayosema kwamba itakuwa na wawekezaji hawa wa samaki, ni kijiji cha samaki, wale watu wa feri pale watakuwa na ushirikiano wao kwa ajili ya kuja kuweka hapa kiwanda cha kuchakata samaki. Sasa tatizo lililopo hapa, malipo ya hawa wananchi wenye viwanja mpaka leo hawajalipwa, takribani miaka mingi, miaka inakwenda pesa hawalipwi. Sasa tunachoomba hawa watu wenye kampuni ya uchakataji wa samaki, kama wanaamua kuwalipa basi wawalipe hawa wananchi, ili wasiwagombanishe wananchi na serikali yao, sababu wanatoa malalamiko mengi sana, siku zinakwenda, miaka inaondoka, pesa hawalipwi. Kwa hiyo naomba sana hawa watu wanaosema wao kwamba wanaweka kijiji hapa cha wavuvi ili wawalipe wananchi, alafu wao shughuli zao sasa watakapoamua wenyewe lini wanaanza basi waanze, kwa sababu awamu ya mwisho wamezungumza kwamba tarehe 20 mwezi wa 5 watawalipa hawa wananchi, mpaka tarehe 25 mwezi wa 5 wataanza ujenzi, lakini mpaka leo kimya, majibu hayapatikani. Kwa hiyo tatizo hatuelewi ni nini. Kwa hiyo tunaomba sana wawalipe wa wananchi pesa zao ili na wao wafanye mambo yao mengine.